Na nĩngwenda njuge na ni address sana sana wale watu tumeona kule Nairobi, ati wanasema wanafukuza sisi katika ile chama ya kitambo ilikuwa inajiita ya Jubilee. Niwaambie sisi tuliona kitambo, kwa sababu hapa tumelelewa hapa Mount Kenya, sisi ni watu wa kuvuta aerial, na vile rais wetu alishikana na yule mtu wa kitendawili, tulijua hiyo nyumba itasambaratika, na sisi tukatengeneza nyumba mpya ambayo hainyeshi, ambayo iko na tiles. Kwa hivyo nyinyi mnasema mnatufukuza chama ya Jubilee, tunastuka tukiuliza chama gani ya Jubilee kwa sababu haiko hai.
Naibu wetu William Ruto ndiye kwa kikatiba msaidizi wa rais. Na mbona rais wetu tulimpatia kazi, aliondoka kwa serikali akaenda kufanya kazi upinzani. Hata saa hii rais wetu alikuwa na dance siku ya leo na kitendawili. Mimi nashindwa, rais anaelewa katiba kweli? Mnaona kama anaelewa katiba?
Leo huko Nairobi ametuita sisi wakora. Rais wa nchi hastahili kutumia lugha chafu. Rais wa nchi hastahili kutumia matusi. Under our constitution, Mr. President, you are defined as a symbol of national unity and respect. It is definitely not respect hiyo lugha unatumia. Sisi tunaweza pia kuuliza maswali. Kama sisi ni wakora, wale watu wa KEMSA wenye ulisema utaleta report after 21 days ni akina nani? Na tuliona wengine wako karibu na wewe.
Chama cha Jubilee kimekuwa na kongamano na kimesumbua Deputy President of the Republic of Kenya, wakimrusha, wamemuita mkora, sisi tumeitwa wakora. Now I want to tell Kenyans, now that mumesumbua Deputy President wenu, mumemtoa kwa mamlaka kama Deputy Party Leader, I want to tell you Jubilee shall never be the same again.
Wengine wanajisumbua, wanasema ya kwamba sijui tumebeba Biblia. Mimi nataka niwaambie watu wa Azimio, tafadhali mtuheshimu na mtusamehe, kwa sababu Biblia hatujaanza kubeba jana. Tumekuwa tukibeba Biblia miaka nyingi bwana. Ni kwa sababu ya hiyo Biblia ndio tumefika mahali tuliko sasa. Please let us not say things about the church. Let us not say things about the men of God. We have come this far because this nation belongs to God. Na sisi nawauliza ndugu zetu, tafadhali tushindane na tushindane na sera. Wachaneni na matusi, wachana na kanisa. Nyinyi shindana na sisi na sera. Na kama hamuna sera, mungojee tarehe 9, wananchi wa Kenya wataamua.